Tulikupenda sana, mioyoni mwetu hamtawahi ondoka. Bwana Yesu tusaidie, tuseme sote, hili linaumiza sana. Jambo hili linaumiza sana, hili linaumiza sana. Bwana Yesu tusaidie.
Basi hata ingawa sina nguvu ya kuongea, nataka munisikize tu kidogo, dakika 2, ili tutoke hapa tuende kupatia nasi kwaheri wa mwisho. Amujamboni nyinyi nyote, amujambo. Mbuya mono, nafikiri watu wa Murang'a wako hapa, wala ambao wanijui, nimekaa hapa Murang'a wiki mzima. Mimi ndio Papa Nasi, naitwa Samuel Ayera. Hapa ndio nyumbani kwa mtoto wangu Nasi, na nikiongea hivi nataka Waweru akuje karibu na mimi. Hiyo tulifanya, Mungu akamwelekeza akapata kazi katika police force ya Kenya, na vile amefanya kazi huko kwa miaka hii yote 2.5, si ndio? 2.5 years. Acha na anaendea na vile wanamwambia. One day she told me this, akiwa mdogo hivi, na kuna wakubwa, mama wakubwa wako pale, na sijui ni constable ama sergeant ama ni nini, hii viwango vyao wanajua wenyewe. Akiingia ofisini anaona aibu wakati mtu mkubwa anampigia nini saluti. Akaniambia, what I've done now, I come hurrier before they have not come, so that sitaki kusumbua hawa kina mama ama wale ambao wasee wakubwa wanafanya kazi akiwa mkubwa wao. Yaani ya kwamba alikuwa anaogopa watu wakubwa, anakuwa anaheshimu wao, na ile saluti mlikuwa mnapeana kama askari ndio alikuwa hataki sababu ya nini? Ya heshima yao, lakini kwa kikazi inalazimika, si ndio? That's what she told me, that anaheshimu hao watu na anafanya kazi nao, wengi wao ndio wanawasomeza sababu ya kuwa mgeni hapa. Huyu Waweru nimemfahamu yeye, is the one who came on tent akiwa na msichana wangu pamoja na familia ya Waweru pamoja na family, friends wao, wakakuja for introduction that they are the ones who are having us as the part of the family. Mnisikize vizuri sana. As they did that, sisi kama wazazi tulitoa mkono ya kuambia Waweru hatuna uwezo, kama muziki sana hiyo itakuwa hivyo vile mnataka. Mambo ingine hatukuongea, ijapokuwa tulifanya introduction, na mengine tungeendelea kufanya baada ya miezi miwili mitatu hivi hapo wakati tumechua kwa Waweru. Kwa hivyo nataka mjue ya kwamba yeye alikuwa rafiki yake, rafiki mkubwa, yeye ndio walizaa mtoto na yeye, lakini sababu ya kitamaduni ndio ilituruhusu tukaleta Nasi hapa. Si mnajua kitamaduni zaidi ndio ilituruhusu. Kwa hivyo mambo mengine nasema huyu atakuwa kijana yangu na tutakuwa tukishirikiana pamoja na mengine yale yamebaki. Sijamwacha na mimi najua yeye hataniacha, tutashirikiana na namuombea hapa mbele zaidi ya kwamba apate mke mzuri kuliko Nasi, sababu ampende zaidi. Mtasemaje? Na kuruhusu Mungu akuongoze ili upate nyumba ingine. So that's why I wanted you to be clear and clear bila laana yoyote. Tumesikizana. Na yeye hako na mengi, ako na huzuni sana kwa mtoto pamoja na Nancy. Walikuwa wanapendana. Let me tell you, all times we are met, alikuwa analia, analia, analia mpaka mimi nashindwa. A man like this who comes to fall this, anakuambuka. Ametufanyia kazi nzuri sana pamoja na marafiki zake wakati walipata accident. Most of the work in the hospital, transportation, whatever, all the time, even although we have a vehicle here nyumbani, hatukukuwa na uwezo wa kuendesha hiyo gari tufike mahali nasi hapo. Lakini siku hiyo ikajalia ya kwamba wako nyumbani hapa, alinisaidia nikaenda nikaona vile hiyo accident ilikuwa, and all the way up to the death of Nancy alikuwa pamoja na sisi. Mpungie mkono, mumwambie ongera. Mungu ambariki na amchunge bahali popote anaenda, bahali anafanya kazi, awe na maisha mazuri. Utaweza kukaa kidogo. Mengine ya kwamba nimalize niachie Waweru azungumze kitu kidogo machache. I want to thank everybody, each and everybody, those ones who have helped us to succeed the ceremony of my daughter in this way, in this way that you have seen. That any coin you gave, tunashukuru Mungu. Maombi, tunashukuru Mungu. Chakula ya wageni nyumbani, wale ambao wamestuliza for the last 2 weeks, Mungu awarudishie mema kwenu. Kanisa, community as a whole, pamoja na hii committee ambayo mliona ilisimamishwa hapa. Hii haikukuwa ya kinyumbani hapa. Hii committee ilikuwa the whole world where I was representing when I was a director at this area. So I want to tell you that munisifanyie mimi peke yangu, na mfanye kwingine kwa wale wengine, hii mfano iendelee, wengine waone tuko na ushirikiano mwema. Kwa hivyo I thank you so much. Saluti ni kwenu na Mungu awabariki. Abel, I cannot forget you. And huyu Kevin. Kevin was the first person to call me. Na kwa mchango ako. Hii ametoa 10,000, si ndio? Na kwa mchango alitoa 10,000. Nashukuru wewe. Nafikiri ile kitu naomba Mungu ndio atakusaidia a change his mind. Mind yetu atuambie ya kwamba our minds to go through you na utaongoza Mungu akipenda. And another, kuna rafiki yangu pale Bwana Karim, mimi sina ya kukuambia ya kwamba nitakusaidia na kitu. Na kuna njia nyingi umenisaidia sana. I want to thank you and God bless you. Now nimemaliza because of time, lakini my son here has something to talk. So nataka msikize, na ni mtu mzuri. Mulisikia mahali anafanya kazi, ukipita njia ya Mombasa mtakutana naye huko. Ukiona hii sura mwambie mimi ni Kinanasi, mimi ni Kinanasi, anajua.
God is good and all the time. Ile sahani yote ilikuwa imeandaliwa, kila kitu yenye imekuwa prepared na mzee, wamemlea Nancy mzuri. Tukichukua hiyo tuweke, watu wamefanya kazi mingi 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 mingi, mzee na mama, alafu wewe ndio unapewa hiyo. Wameenda wamelima shamba, wamepika managu, wameenda kisiagi, then hawakuli hiyo chakula. Hapa anamaanisha wametayarisha Nancy amekuwa mkubwa, amepata kazi. Nancy akakuja akakuwa ni wangu sasa. Ukichukua wewe ndio umepewa hiyo zawadi, Sababu wakati tulikuja kwa mzee hakusema hapana, sitaki Kikuyu kwangu, sitaki watu wa Murang'a. Alisema sawa, kutoka hapo point B ni hii na hii mtafanya. Nashukuru sana watu wa Kisii kwa kutupokea na nasema asante sana. Wakati tulikuja hapa kuomba msichana hatukukatazwa ama tukaambiwa hapana. So I appreciate a lot of your deeds na you are welcoming us here. Kwa bahati mbaya tuite sisi wa Afrika ama wa Kenya ama watu tunaita bahati mbaya ni accident, lakini Mungu ndiye alikuwa anajua. Nani aliniambia hapana, tuende tukaombe mzee atukubalishe tuishi na wewe. Kwangu nachukua Nancy, Mungu alimchukua akiwa nimemfanyia ile kitu aliniambia tuende sasa, na tukakuja. Saa hii hata nashukuru nimepata nguvu kidogo ya kuongea. Saa ingine nashikwa na kitu hata siongeleshi mtu. But kwa wale walikuja hospitali nashukuru sana. Maombi yenu tunashukuru sana. Tukizidi ni kusema tu yako kama imeandikwa ni hapo, hakuna kitu utafanya, utapitia hapo. Hakuna kitu tunaweza fanya tupindue. Mungu alisema tutaishi hiyo muda kidogo, tufurahi hiyo muda kidogo, na hiyo ndio ilikuwa hivyo. So mimi mzee nikamwambia si unipatie msichana na ulikuwa umekubali, lakini tukaongeleshana venye amesema, kwa sababu kuna kiwango hatuko tumefika, huwezi beba msichana, na sababu msichana hatuwezi gawanya na mtoto, na wewe ubeba useme huyu ni mtoto wako. Tukaambiana hapana, tufanye seremoni moja bila mabishano yoyote, na tukapeana heshima namna hiyo. Na nashukuru pastor tena akasema, na venye dadi amesema hapa, hata tuishi miaka 100 yenye tutapewa na Mungu, huyu ata remain my father in law na nita remain kijana yake, kwa sababu ya hiyo wakati tulikubalika. Sina mimi sitaki kusema mingi sababu nashukuru tu kwa ile mwito mmetuitikia na mkakuja mkashirikiana na sisi. I thank you all and God bless you.
Tunataka uende kesho, tutaongea naye alafu uondoke, lakini usiende leo wengine wakienda. Ukienda nyumbani wanaambia baba na mama, mimi baada ya mwezi mmoja tutaonana nyumbani kwao, hata mimi nijue huko, kwa maana nataka kumchukua kama kijana yangu. Nilikuwa na wasichana wawili pamoja na vijana wawili. Sasa mmoja ametoka, niko na wasichana watoto wavulana wawili, msichana mmoja, lakini nataka huyu awe wanne. Hata ingawa hatutakaa na yeye, lakini nataka awe wanne kimawazo, kujuana na kila kitu. Anyway, I want to thank the Riosuo Primary School, mwalimu pamoja na German board yako kwa kuturuhusu tufanyie mkutano hapa. Mungu awabariki, na mimi nimemaliza, and I want to thank everybody to go well wherever he was.
Thank
Orina obomenyo omochetori aiga toremiwe asengane toganye omoche ogocha toganye omoche ogocha. Titorina obomenyo torige.
Of front cartridges. Standing road. Present. Fire. Reload. Present. Fire. Reload.
Tulikupenda sana, mioyoni mwetu hamtawahi ondoka. Bwana Yesu tusaidie, tuseme sote hili lina